Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, tambua tatizo la betri. Kwanza, hakikisha kuwa tatizo lililo kwenye betri yako ni kweli. Unaweza kufanya hivyo kwa kuangalia kama kompyuta yako inashindwa kuwaka au inazima mara kwa mara bila onyo. Pia, angalia kama ishara ya kuchaji inapatikana kwenye kifaa chako. Ikiwa tatizo linaweza kuwa la betri, basi ni wakati wa kufanya ukarabati. Hatua ya mbili, kuandaa vifaa. Utahitaji zana kadhaa kabla ya kuanza: screwdriver, betri mpya ya 15 na kanda ya kuzuia umeme. Hakikisha una vifaa vyote kabla ya kuanza ili usikose wakati. Hatua ya tatu, zima kompyuta na ondoa betri. Kabla ya kuanza, zima kompyuta yako kwa usalama. Ondoa nyaya zote za umeme na vifaa vingine vilivyounganishwa. Kisha piga screwdriver ili kuondoa kifuniko cha nyuma cha kompyuta yako. Wakati wa kufanya hivyo, kuwa mwangalifu usiharibu screws. Hatua ya nne, badilisha betri. Baada ya kufunua sehemu ya ndani ya kompyuta, utapata betri iliyoshikiliwa kwa screws au klipu. Ondoa screws au klipu zinazoshikilia betri na kwa uangalifu ondoa betri kutoka kwenye mkao wake. Hatua ya tano, huweka betri mpya. Chukua betri mpya na weka kwa uangalifu mahali ambapo betri ya zamani ilikuwapo. Hakikisha inakalia vizuri na iwe imara. Rudisha screws au klipu ili kuimarisha betri mpya. Hatua ya sita, funga kifunika na jaribu. Baada ya kuweka betri mpya, funga kifuniko cha nyuma na rudisha screws zote. Hakikisha umefunga kila kitu kwa usahihi. Sasa unaweza kuunganisha nyaya za umeme na kuwasha kompyuta yako ili kujaribu kama betri mpya inafanya kazi. Hatua ya saba, huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa unahisi kwamba huwezi kufanya mchakato huu mwenyewe, usisite kuwasiliana na huduma za ukarabati za kompyuta. Wanaweza kutoa huduma ya kuchukua nyumbani kwa urahisi na kwa gharama nafuu. Hatua ya nane, bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kuamua kufanya ukarabati, ni vyema kupata makadirio ya bei kutoka kwa huduma mbalimbali. Hii itakusaidia kuelewa bei za betri mpya na gharama za huduma. Tunatumai mwongo huu umekusaidia kuelewa jinsi ya kubadilisha betri ya 15 kwa urahisi. Ikiwa unahitaji msaada zaidi, usisite kutafuta wataalamu wa ukarabati. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.